Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online, ndio tumekutana kupitia taarifa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zuchu. Zuchu bana ameweza kufunguka mambo mengi sana baada ya kuulizwa kwamba yeye ukaribu na babake. Mbona muda mwingi sana alikuwa anaonekana yupo na mama tu Khadija Kopa hivyo babake, kuna issue gani? Na yeye pia ameamua kufunguka mambo mengi sana. Ameelezea kwamba kiukweli yeye babake mzazi alikuwa kama vile hampi attention yoyote. Zuchu alikuwa anaonyesha upendo sana kwa babake, anajaribu kumfuata babake, lakini baba ndo alikuwa haonyeshi yaani ule moyo wa kutaka kwamba mimi niwe na mtoto wangu anaitwa Zuchu, vitu kama hivyo. Manake babake alikuwa ni hajali, yani hamjali chochote, yani hamsaidii kwa chochote, wala haonyeshi support yoyote hivyo, na ameishi na mamake muda mwingi. Zuchu anakuambia alikuwa anakaa hata miaka hata 6 hajaonana na babake, miaka 5 hajaonana na babake hivyo yani, hadi kuna kipindi anakuambia Zuchu alifikia aliamua kumwandikia barua, akaandika maneno mabaya, maneno makali ya kumchoma babake. Anamuuliza hivi wewe sio babangu au inakuwaje? Alimwandikia barua kwa sababu alikuwa na muda mrefu sana haji kumtembelea, kumuona. Babake ndo akabidi aje kumuona, akabidi aje kumuona mtoto wake ambaye ni Zuchu. Baadaye akawa amemwachia kama shilingi 20,000. Zuchu akamwambia kwa kipindi kile 20,000 ilikuwa ni pesa nyingi sana. Umeona. Lakini baada ya hapo sasa tena Zuchu akawa ametoka Zanzibar kuja Dar es Salaam kusoma. Alikuwa darasa la 4 anakwambia, mpaka inafika form 3 baba yake hajamuona tena wala kumtafuta wala kufanya nini. Aliporudi likizo kwenda Zanzibar, akabidi amwambie mamake, nipelekeni kwa baba bana jamani, nipelekeni jamani, nimemkumbuka. Lakini baba mtu yeye hana time naye kabisa, yani hana time ya kujua mtoto wangu anaendeleaje, anaishije. Baadaye Zuchu akawa ameenda kumuona hivyo akamsalimia, lakini baba mtu haonyeshi attention yoyote kwa mtoto, akawa ameondoka. Lakini Zuchu anakuambia kitu pekee ambacho kilikuja kikamkwaza, akaamua kumfuta babake naye pia moyoni, japokuwa sasa hivi kidogo wameshasameana na ameshaendelea kama kawaida. Na anasema kwamba ni kipindi ambacho alikuwa masomoni kule India. Tunafahamu Zuchu amesomea India chuo. Sasa siku moja alimtafuta akamwambia kwamba baba, hiyo ndo namba yangu, mimi nipo India. Lakini baba akawa amejibu sawa. Yaani kitendo cha kujibu sawa bila hata kuuliza kwamba vipi umefikaje huko, masomo yanaendeleaje, unaendeleaje huko, mambo yanakaaje huko, hali ya hewa ipoje kule. Yaani baba anapewa taarifa, baba mimi nipo India, nasoma huku, namba yangu ndio hiyo utakuwa unanitafuta. Lakini baba hakuonyesha ile attention yoyote kwa mtoto kwamba wewe mwanangu umeshafika huko, unasemaje? Kwa hiyo Zuchu hicho kitu kilimkera sana, alijisikia vibaya. Akasema kwamba huyu hapa bana ni kama mimi nalazimisha upendo kwake, hanipendi wala hasamini kabisa kwa chochote. Unashindwa kuniuliza vipi huko, masomo yanaendaje, unawezaje kuishi? Zuchu anakuambia kwamba mimi kwa sitegemei labda pocket money kutoka kwake, si ada kutoka kwake, hapana. Mama alikuwa anajiweza. Mimi namjulisha tu kama baba mzazi aweze kujua binti yake niko sehemu fulani, lakini ananijibu dry, ananiambia sawa. Sawa nini? Sawa kitu gani? Kwa hicho kitu Zuchu anasema kwamba kiliweza kumkata, kilimkera sana, kilimuumiza sana. Kwa hiyo mpaka kufikia hatua sasa ameamua kufunguka mambo kama hayo, jue alipitia wakati mgumu sana. Kwa hiyo manake wanaume bana, na yeye pia mzee akifunguka, sababu leo ukiwa unapelekea mpaka kufanya hivyo, huenda na makuu, ana vitu vyake vingi kifuani, ameyatunza. Unajua bana, si kwamba wanaume mkimwona ameamua kukimbia familia, let's say ameamua kuondoka, amemwacha mama analea watoto peke yake, msimuhisi labda ana tabia mbaya, si ana roho mbaya. Hapana, sometimes kuna vitu ambavyo vinapelekea hadi anaamua kufanya hicho kitu. Kwa hiyo si mimi sitaki kuongelea sana kiundani zaidi mambo ya masingo madha mara si nini wanaume ambao kuna wanaume pia ambao wametelekezewa watoto. Naomba muelewe hicho kitu. Kuna wanaume ambao pia wametelekezewa watoto. Mwanamke anaamua kuondoka kabisa, anamwacha hata mtoto mdogo, bado mdogo kabisa, alafu anaondoka zake kule. Baadaye mtoto amekuwa amejielewa, anakuta mama anaanza kujileta sana yeye kwamba mwanangu, mwanangu, mwanangu. Unajua zile. Kwa hiyo maana mambo yako sehemu zote zote, si tu kwa wanawake ndio wanapitia changamoto za kuwa masingo mother, pia kuna masingo baba wapo wengi sana. Mwanamke anaamua kukimbia na waacha watoto.
Unasema kwamba pale kwenye wifi anafanya nini babake? Unasema kwamba anasoma comments nagundua mimi ni baba bora sana. Wanaume tukimbie majukumu yetu, hata kama mmeachana mwanamke, timiza majukumu yako yote kwa mtoto. Hii itakufanya kuwa karibu na mwanao. Hakikisha mtoto anapata kila kitu. Yaani kikweli Zuchu inaonekana pia amepitia wakati mgumu sana. Kwa hiyo ni historia ambazo ni sawa na zile zile za kina Mondi. Kipindi kile Diamond baada ya kuwa amesema kwamba babake si Mzee Abduli, watu wanaanza kuuliza kwamba kwa hiyo endapo, kwa sababu eti alikuwa mdumii matumizi vitu kama hivyo, alikuwa na magari, alikuwa na maisha mazuri, lakini hakuwa anaonyesha support yoyote. Watu walikuwa wanauliza kwamba mamake Diamond laiti kama angekuwa anahudumiwa vizuri na Mzee Abduli, basi angekuwa ni mtoto wa Mzee Abduli. Yule baba angekuwa anajitahidi kupambana, anampatia nini, anamsupport kwa kila njia, basi angekuwa ni mtoto wa Mzee Abduli. Wanasema kwamba nakupenda sana babangu, hakika umenitunza, umenilea vyema kabisa. Mungu akuweke ule matunda yangu. Nakupenda sana Mzee Michael. Anakuambia kwamba kwa hiyo sasa hivi baba umenitunza, umenilea vizuri, naomba ule matunda yangu, ukue tu, nikue vizuri na wewe uenjoy maisha. Unasema kwamba ukiona hivyo katika hiyo mimba ya mtoto ina utata, ndio maana alikuwa haonyeshi support yoyote kwako. Wanasema wanaume acha tu jamani. Wanasema bora mtoto ajionee mwenyewe, akate tamaa mwenyewe, anakuaga na vihelele na baba mpaka mtoto unamuonea huruma, unasema hapana, pambana mwenyewe, mwisho wa siku unaamua kumwacha. Kikweli nauma sana. Unasema ndio, noma noma sana jamani, pambano, ukipata mkwanja watakuja tu. Leo hii babake ashajileta mwenyewe. Wewe sio kwamba anashindwa kumridhisha mwenzako. Unasema kwamba haya, wewe mtafute mzee Nyange sasa. Unasema changamoto za kina baba sisemi, huyu mzuu na mimi hatuchekani kwa kweli. Wote ni mle mle tu. Yaani kikweli inauma sana, inakera pia. Unasema na mimi toka darasa la 4 kama yeye sijawahi kumuona baba mpaka leo. Uzuri ameshamsamehe, hongera sana Zuhura, maisha yaendelee tu, kwa sababu naye pia huwezi jua nini kilimsukuma mpaka babako akashindwa kukaa na wewe karibu. Maisha bana yana siri ndefu sana. Usimhukumu babako mzazi, huyo ni mzazi tu, siku zote atabaki kuwa mzazi. Wewe endelea alipoishia na umsamehe, maana bila yeye usingekuwepo kabisa hapa duniani. Wewe shukuru Mungu hata kwa jinsi anavyokusapoti kwa sasa. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani wewe kwa mtaka kupitia support nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kuhakikisha kabisa una taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Jah aki bless. Mimi naitwa Kelly, na kazi yangu kubwa ni kusogezea update zote ambazo tunapita nazo kila siku kila wakati. Tukutane baadaye endapo Jah akisaidia tena. Kwa taarifa nyingi zaidi usisahau kulike na comments, kuendelea kupata taarifa zetu kwa wakati. See you once you see me again. Ciao.